Asanteni sana, asanteni sana. Hivi mnafahamu kwamba ndani ya Urusi ushoga hauruhusiwi? Mnafahamu kwamba ndani ya Urusi mambo ya kishoga shoga haya kule mchini Urusi hawayaruhusu. Lakini mambo haya ya kishoga shoga upande wa Ukraine wanaruhusu mambo ya kishoga, upande wa magharibi wanaruhusu mambo ya kishoga, lakini Marekani hata chembe chembe, hata picha za kishoga shoga hizi Marekani haziruhusiwi, hata picha za kishoga shoga ni marufuku mtu yoyote nchini Urusi, sio Marekani, ni marufuku mtu yoyote nchini Urusi kuendekeza ama kufanya dalili yoyote ya mambo ya kishoga shoga, ni marufuku, hairuhusiwi mambo ya kishoga. Lakini ukiangalia upande wa Marekani, upande wa Ukraine na Umoja wa Ulaya, ushoga ndo utamaduni wao, ushoga ndo asili yao. Sasa kule Urusi hawataki kabisa, marufuku. Yaani mtu akikutwa ana dalili mambo ya kishoga shoga haya nchini Urusi, unaweza ukachukuliwa hatua kali sana ambazo pengine zikaja zikaleta shida baadaye. Kwa Urusi wao ushoga ni mwiko, ni marufuku mambo ya kishoga shoga nchini Urusi. Sasa changamoto kubwa ni kwamba Marekani anapigana vita vingi sana na Urusi, vita vingi sana. Na hatua kubwa ambayo ametangaza mtaalamu Vladimir Putin ya mobilization of the army, ya kuongeza jeshi la akiba la watu wasiopungua 300,000, kuongeza jeshi 300,000 imeonekana ni jambo gumu gumu sana, ambalo watu wengi wa magharibi wanasema kwamba haiwezekani, haiwezekani. Urusi ameishiwa na jeshi, Urusi ameishiwa nguvu, haiwezekani, haiwezekani. Wanaamini haiwezekani, lakini ninavyoongea ni kwamba Urusi alivyotangaza kuongeza jeshi la akiba la wajeshi 300,000 kwenda nchini Ukraine kwenda kulinda ardhi ambayo, yani wajeshi hawa watu wengi hawafahamu kidogo. Wajeshi hawa 300,000 wanakwenda kufanya kazi kubwa mbili. Kazi ya kubwa mbili. Kazi ya kwanza ni kwenda kulinda mipaka. Yani vita vimeshaisha. Vita vimeshaisha ndugu zangu, watu wengi wale, vita vimeshakuisha. Yani Urusi ameshamaliza vita, yuko mwishoni. Njia ya kwanza, vikosi hivi wa jeshi 300,000 wa akiba au wa ziada au wa kujitolea wanakwenda nchini Urusi, nchini Ukraine kwa ajili ya kulinda maeneo ambayo yapo chini ya Urusi, kwa maana kwamba huko Zaporizhzhia waenda kulinda huko Kherson, kulinda huko Luhansk, huko Donetsk na maeneo mengine, kwenda kulinda. Kazi ya pili ni kwenda kutetea ama kwenda kupambana kwa in case adui amejichanganya. In case adui amejichanganya, jeshi hilo la akiba linakwenda kutetea, kupambana ili adui asije akavunja ukuta akaingia ndani ya Urusi. Ndo kazi nyingine kubwa. Sasa Marekani amechafukwa, Umoja wa Ulaya umechafukwa, hawataki Urusi afanye hivyo. Urusi ameishiwa, hawataki afanye hivyo kabisa, sababu wanajua wanajeshi 300,000 sio kawaida. Na jeshi lingine kati yao 300,000 hao, jeshi la akiba hilo, wanakwenda kulinda mpaka mkubwa, sababu kumbukwa jimbo la Kharkiv limeshachukuliwa, liko chini ya vikosi vya Ukraine. Sasa wanajeshi wengine wengi wanakwenda kulinda mpaka wenye urefu wa kilomita zaidi ya 1000, ambapo mpaka huo ni kati ya Urusi na jimbo la Kharkiv ambalo liko nchini Ukraine. Na kingine, wanajeshi hao wa akiba wanakwenda kuongeza nguvu mpya, wale kuongeza nguvu mpya, kwa sababu Urusi ametangaza majimbo mengi Zaporizhzhia, Luhansk, Donetsk, Kherson wamejiunga, wako upande nini? Wako upande wa Urusi. Sasa Marekani anahangaika, anateseka, anahaha, yani hajui afanyeje. Hata hivyo, mpango huo mkakati wa kupeleka wanajeshi wapya wa ziada ama wa akiba nchini Ukraine umeleta taharuki na Urusi. Baadhi ya wananchi ambao sio wazalendo, ambao ni waoga, kizazi dhaifu, wameonekana wakihama nchi hiyo, wakikimbia nchi yao. Kuna ambao wamekimbilia Finland huko, wengine si Poland, wengine si wapi. Wanaogopa kujiunga na jeshi la akiba, wanaogopa kujiunga na jeshi la akiba kwa sababu wanajua kabisa kule, kwa sababu vita vya Urusi na Ukraine walishaambiwa, jeshi la akiba walishaambiwa ya kwamba vita kati ya Urusi na Ukraine sio vita vya Afghanistan, sio vita vya Syria, sio vita vya Iraq, sio vita vya kupigana na Boko Haram. Ni vita halisi, ni vita haswa, ni vita kamili, ni vita ambavyo the most deadliest battle duniani ni vita vya Urusi na Ukraine. Yani Urusi yuko serious mno. Hakuna entertainment kule, hakuna kucheka cheka kule, ni vita mwanzo mwisho, kwenda kulinda kile ambacho wanasema ni cha kwao. Wameshaambiwa. Kwa Warusi wengi wanaogopa, wameonekana wakikimbia magari msururu, Warusi wameonekana wakikimbia wengi, baadhi ya raia, maelfu ya raia wameonekana wakikimbia nchi yao kwa kuhofia kulazimishwa kwenda kupigana huko nchini Ukraine, wameogopa. Lakini hata hivyo, baadhi ya maeneo Warusi wengi wameshajiandikisha. Warusi wengi ambao ni wazalendo, ambao wako tayari kufa kwa sababu ya nchi yao, kufa kwa sababu ya nchi yao, wameshajiandikisha tayari kwenda kupambana, kupigana ndani ya Ukraine. Vita ni vita mura, vita sio lele mama, vita sio mchezo. Kwa Urusi yuko serious kuliko vile, yani yuko serious mno kuliko vile ambavyo watu wa magharibi wanavyodhani. Ndio maana Marekani anasema oh, sio vizuri, Uingereza hivyo hivyo, Australia hivyo hivyo, na kuna ambao wanahisi kwamba labda hatua hiyo ya Urusi kupeleka vikosi vipya ni hatua ya kushindwa. Kumbe hapana, kumbe hapana. Vita ni vigumu, lazima uwe na akili, na ni mpango mkakati wa muda mrefu, mpango mkakati wa muda mrefu. Putin anavyoongeza wanajeshi 300,000, maana ni mpango mkakati wa muda mrefu, miaka 2, miaka 3, miaka 5 mbele, sababu vita vya Urusi na Ukraine ni vita vya muda mrefu. Mgogoro huu sio muda mfupi. Urusi amesema hivi, yuko tayari hata pena miaka 7, hata miaka 10, lakini lazima maeneo achukue na kuyalinda. Itakumbukwa Zaporizhzhia inahitaji ulinzi, iko chini ya Urusi. Itakumbukwa Kherson inahitaji ulinzi, iko chini ya Urusi. Itakumbukwa Luhansk inahitaji ulinzi, iko chini ya Urusi. Itakumbukwa Donetsk inahitaji ulinzi, iko chini ya Urusi. Sasa kulinda ulichonacho ni kazi ngumu sana. Watu wengi hawafahamu, watu wengi hawajui, wanachukulia mambo kiepesi kiepesi, kirahisi rahisi. Kulinda ulichonacho ni kazi ngumu mno, ngumu mno. Kushinda ni rahisi sana, kushinda ni rahisi sana wakati mwingine, lakini kutetea ushindi ni shughuli pevu. Ndio maana watu wengi hata mabata kwenye boxing, mabondia, kumpiga mtu atapiga mtu sawa, lakini kutetea ushindi wako kwamba uendelee kuwa na respect na heshima ile ile ni kazi ngumu mno. Watu wengi hawajui bado. Sasa Urusi ameshinda, kachukua maeneo mengi. Sasa kuyalinda yale maeneo ni shughuli, sababu kumbuka Zelensky naye anapambana, anaokota okota kuna kule, anapambana ili ayakomboe maeneo yake. Sasa Urusi naye anapambana ili kulinda maeneo ambayo ameyachukua. Kushinda ni kazi rahisi wakati mwingine, kulinda hayo maeneo ni shughuli kubwa, ni shughuli pevu, haijawahi kuwa kazi ndogo. Sasa Urusi, najua tukumbuke ya kwamba wanajeshi wanapoenda vitani wanakufa, kuna kupungukiwa jeshi, kuna kupungukiwa silaha. Kwa Urusi anajaribu kujipanga, kujiboresha kila siku. Urusi anajaribu kujiboresha kila siku, kila siku Urusi anajaribu kujipanga, kwa sababu Urusi hapigani na Ukraine peke yake, anapigana na Marekani yote. Ndivyo jinsi ilivyo. Kwa hiyo Urusi hayupo vitani na Ukraine, yuko vitani na Marekani, yuko vitani na mataifa zaidi ya 38, 40 huko. Ndio maana kila siku lazima ajipange, lazima apambane, lazima aongeze jeshi, lazima aboreshe jeshi, lazima kila siku Kwa sababu vita ni vigumu. Sasa watu wengi wanakuwa waelewi, wanafikiri vita ni lele mama. Wakiona Urusi, oh, Urusi ameshindwa, huyo ameshachoka, oh, ameishiwa. Ndio, kuna kuishiwa vitani, kwani ulikuwa mjui? Oh, Urusi kuna kuishiwa, vita ni vigumu. Vita vya na ndio kumbuka, kwa kumbuka tu Marekani mwenyewe aliingia pale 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 Afghanistan. Ameingia Afghanistan Marekani mwaka 2001. Lakini kutetea ama kulinda maeneo ambayo alikuwa ameyashikilia imekuwa ni ngumu sana. Imechukua miaka mingi sana. Mwisho wa siku akashindwa. Kwa hiyo kushinda ni rahisi. Kushinda ni rahisi, lakini kutetea kile ulichokishinda, kukilinda, ukishikilia mpaka mwisho ni kazi ngumu sana. Sasa Putin ametumia nguvu kubwa sana, jeshi kubwa sana kuvamia Ukraine, kuchukua maeneo. Sio operation ndogo, ni operation ngumu mno. Ngumu mno. Unaweza ukakaa ukaona ametumia nguvu kubwa sana. Uchumi, wajeshi wake wengi sana wamepotea vitani. Ameshinda kuchukua maeneo, lakini sasa kutetea, sasa kulinda hayo maeneo vizuri ni shughuli. Kumbuka Marekani pia yuko pale. Kumbuka Uingereza yuko pale. Ufaransa yuko pale. Ujerumani yuko pale. Mataifa yote ya magharibi yako pale. Kwa Urusi atajaribu kila siku anabadilisha mbinu. Wanasema ukishindwa kutumia mbinu, tumia mbinu. Ukishindwa kutokea mlangoni, tokea dirishani. Ukishindwa kutupa ngumi, basi ng'ata. Ushindi ni ushindi. Kwa hiyo ukiangalia alichofanya ni kwamba Urusi anaongeza wanajeshi 300,000. Wanajeshi 300,000 kwa ajili ya kuweka nguvu zaidi, kwa ajili ya kulinda maeneo yake, kwa ajili ya kustabilize usalama ndani ya majimbo ambayo kayashikilia. Sio kazi ndogo. Sasa watu wanalalamika huko, Urusi itakuwa ameshindwa vita, itakuwa kaishiwa, itakuwa ni mambo ya kawaida mno vitani kuishiwa. Ni mambo ya kawaida mno vitani kupoteza wanajeshi, ni kawaida sana. Sasa watu wengi wanakuwa wafahamu. Kwa hiyo ndugu yangu nani Mwakilembe na wengine wote ndani ya IBM Channel na MM Channel na wengine wote ndani ya ukuu wa Mwafrika, ijua Afrika, wa baba wa kivita ya dunia, tufahamu ya kwamba vita ni vigumu na vita vina gharama kubwa sana. Na Warusi wengi wameambiwa wanatakiwa wawe wazalendo, wanatakiwa wawe wazalendo kulinda nchi yao. Japo katika Warusi wengi pia kuna ambao wanakimbia mapigano, kuna ambao wamegoma kwenda kujiunga na jeshi la akiba, wengi tu, na kuna ambao wamejitolea pia vile. Kuna wananchi wengi sana. Ile siku ambayo Urusi ilitangaza mobilization, wananchi wengi sana walikimbia nchi yao, walikimbia Urusi, wakimbilia nchi jirani, kwa sababu swala la kizalendo ni swala gumu mno. Sio wote ni wazalendo wa nchi yao, sio wote ni wazalendo, lakini wale ambao wameamua kufa kwa sababu ya nchi yao, hao ni mashujaa na wataheshimika milele.